Kwani leo ni siku ya ngapi? Aliuliza Bindonda. Ni siku ya tatu na ya mwisho, ni jibu lilotoka kwa wasiwasi mkubwa na uoga. Makunde alijibu. Sasa tunafanyaje? Maana kuanzia usiku huu wa leo ataanza kukutokea live kabisa, Bindonda alisema huku akishika kichwa. Mama yangu, kwa hiyo unataka kuniambia kuwa huna dawa ya kumzuia huyu mpuuzi asiendelee kunitokea? Aliuliza Makunde huku akiwa na hofu kubwa. Hebu subiri tujaribu hii ya mwisho. Kama itashindikana, itabidi usafiri uende Mikongojo kwa mzee Zube. Nikukaribishe kwenye mwendelezo wa simulizi hii ya maisha yangu. Mimi naitwa Jabir Kulungu, ama unaweza kuniita Humble. Follow Instagram account yangu humble_tz. Maisha ya Ndaula yamezidi kuwa ya mashaka. Hii ni baada ya kutokewa mara kwa mara na Makunde. Tena Ndaula amebakisha siku mbili za kuzuia jambo hili lisiendelee. Tujiulize tu endapo atashindwa kulizuia jambo hili ndani ya siku hizo mbili, nini kitamfika? Kikubwa tuendelee kuwa wote mpaka tujue hatima nzima ya maisha yake. Bindonda ni miongoni mwa waganga hodari na maarufu sana, tena ndiye msaada mkubwa wa Ndaula. Ndaula leo amepata dawa nyingine kutoka kwa Bindonda. Je, itafanya kazi? Lakini kama haitafanya kazi, msaada wa mwisho wa Bindonda ni kumpeleka Ndaula kwa mzee Zube. Muda unazidi kuyoyoma. Mchana kutwa Ndaula hana raha. Hatimaye saa 12 kamili jioni, akili na mawazo ya Ndaula yanamtuma leo usiku kucha asilale, akae nje, akae macho mpaka asubuhi. Lakini upande wa pili, anawezaje kujua kuwa dawa imefanya kazi? Maana dawa inatakiwa iwekwe chini ya kitanda na ilaliwe usiku mzima. Potelea mbali, acha nilale, lakini nina imani hii ya leo itanisaidia. Anazungumza na moyo wake, tena anajipa imani kubwa atashinda vita hii. Saa 3 usiku na dakika zake, Ndaula anapanda kitandani na kuanza kuuchapa usingizi. Lakini mawazo yake anawaza kimbembe cha leo usiku. Itakuwaje kama dawa haitafanya kazi? Lakini hilo dogo, kubwa zaidi ni pale atakapotokewa na Makunde. Tena safari hii ni live. Waswahili husema mtaka nyingi na saba hupata mingi misiba. Maskini Ndaula leo uso kwa uso na Makunde. Pembe iliyo karibu na mlango anaonekana Makunde, huku mwanga mkali ukiwa umezunguka shuka lake jeusi alilojifunika, pamoja na macho yake yaliyoviana rangi nyekundu ilidhihirisha wazi kuwa si mtu wa kawaida. Hofu kubwa ilimjia Ndaula.
Alionekana kuwa ni kama mtuhumiwa aliyehukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Makunde alinyoosha mkono wake wa kushoto, tena akimwonyeshea Ndaula kidole chake cha mwisho. Sauti iliyojirudia mara mbili ikisema,
Msalaba upapile ni mzito, kamwe sihudaha bure. Zambi zako hazisameegwa bure. Tone jangu da damu dibaki kumwako kama ukumbuso. Kama kudaha kufukila lukuki wangu, basi kupotigwa kuchasa kivuli changu. Damu yako yafukuligwa mchanya ya kabuli lako, kusafisha damu za wengine wawinzile mkumbo kolipigwa. Msuli zangu hazigenda bure.
Haraka haraka Ndaula alitoa kichupa kidogo cheupe chenye unga, akainama chini ya kitanda na kuvuta kitambaa chenye rangi nyekundu. Alifungua kichupa na kumimina unga mweupe juu ya kiganja chake cha mkono wa kushoto. Ndaula anataka kufanya nini? Ndilo swali ninalojiuliza. Je, anachotaka kukifanya kitamsaidia kweli? Yote haya siyafahamu. Ungana na mimi katika sehemu ya tatu ili tuyapate mengi yaliyojificha. Mimi naitwa Jabir Kulungu, maarufu kama Hambo. Follow Instagram account yangu hambo_tz, ama kwa namba za simu 0679 0982 16.